Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto kupitia peji ya Mtumbwa Majipu. Wameweza bwana kupenda kila ambacho jana Hamisa Mobetto aliweza kumjibu shabiki mmoja kupitia peji yake ya Instagram, ambako shabiki ilikuwa ni Hamisa aliposti video akiwa mtaani akiwa anaendesha gari, ilikuwa ni lori la maji, na akawa anapita mtaani kuongea na wafanyabiashara na nini, unajua zile. Sasa kuna shabiki mmoja akasema kwamba kwa sababu pale Hamisa alipokuwa mtaani kuna akaanza kama kugawa maji, sasa watu wakaanza kama kugombania. Sasa kuna shabiki mmoja akasema kwamba Tanzania hawabadilikagi kabisa, hebu angalia maji pia eti wanagombania. Da, Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ukiwa wewe umepata bahati ya kupata unafuu wa maisha katika hii dunia, basi shukuru sana Mwenyezi Mungu, maana kuna watu wanazungusha bidhaa siku nzima wanapigwa na jua na hata mia hawaingizi. So Hamisa bwana, baada ya kuwa amemjibu hivyo, watu wakaona kwamba Hamisa ni mtu fulani hivi machua, mtu fulani hivi ambaye anajitambua, mtu fulani ambaye anaelewa nini maana ya maisha, kwamba usione watu wanagombania maji ukawashangaa. Watu wanazungusha bidhaa, mamachinga hawa wanatembea juani, lakini mpaka jua linazama hawajaingiza hata mia. So team Hamisa wakapenda hiki ambacho Hamisa kakijibu, alafu huyu akaja akasema, alafu eti mnauliza kwa nini Hamisa anabarikiwa? Mtoto wa watu anajua hali halisi ya maisha ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano. Anasema mimi nampenda Hamisa kwa sababu yuko humble. Huyu akaja akasema kwamba kisa hiyo comment, wewe naye kwa kupamba utasema unalipwa mamilioni. So huyu hapa yeye amemkosoa huyu admin wa hii page, anaona kama amezidisha kumpamba sana Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema mimi mwenyewe nimeshangaa. Yakasema kwamba mlitaka mtukane ndo mshangilie, kwa sababu kwamba bora yeye anakumbuka maisha halisi maskini. Kuna watu wakipata iPhone tu na komenti zao zinabadilika. Kwa sababu kwamba Zailisa enzi za Manara nakumbuka alimjibu mtu kwa komenti kuwa amekauka kwa njaa. Kwa sababu kwamba nimecheka kweli kweli sana, eti iPhone tu du. Anasema kweli ulimbukeni uliopitiliza. Huyu akasema pia kwamba tusaidie basi hela ya mtaji. Huyu akaja akasema serikali imeshindwa vipi, yeye maskini ya Mungu ataweza kweli? Huyu akasema kwamba ashakwambia andika proposal akupe maji katoni 50 uanze nayo biashara. Kwa sababu kwamba na wale wadangaje sababu ya tamaa, anawaambiaje? Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah, Allah mjalie heri na anaelewa hali zetu. Huyu akasema pia kwamba ndio maana hata nguo dukani kwake anauza bei nafuu kama wauzaji, sio kama wauzaji wengine. Yakasema kwamba she is very humble. Mungu azidi kumfanyia wepesi kwenye kila jambo lake analojaribu. Yakasema pia kwamba mbona Jamhuri ya Muungano humble kweli kweli. Hamisa Mobetto maimaini. Alafu kuna mijitu inatokea eti huyo anapenda kwamba eti huyo unampenda anakulipa. Katika maisha hakikisha unampenda mtu ambaye ana upendo, upendo wake hauchagui wala haubagui, hajikwezi, si binafsi walai. Nampenda sana huyu binti, si kwa ustaa wake, kwa moyo wake wa upendo, juhudi zake na upeo wake pia. Huyu akaja akasema ndio maana kazuri sura mpaka roho, na kapenda sana haka kabinti, kwa sababu kwamba safi sana kipenzi, sio yule kwamba sio yule wa sili ugali wanamzungumzia Agi Baby.